Alright, mimi naitwa Lil CK, karibu sana. Hii hapa ni Bongo Plus TV. By the way, nimekuletea habari kuhusiana na mwanamuziki wa kike kutokea nchini Tanzania, Amber Lulu, ambaye yeye ameshare hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo. Sio jambo zuri by the way, ni jambo la kuhuzunisha na ni jambo la kushangaza kwa kweli, kama kuna bado kuna wanaume wanafanya hivi vitendo kwa wapenzi wao ama kwa watu ambao wamebarikiwa nao watoto. Sasa hii imemtokea Amber Lulu baada ya kushare ujumbe mzito kwenye Insta story yake na kusema kwamba amepigwa vibaya na mtu ambaye yawezekana atakuwa ni baba wa mtoto wake. Umeona eh? Ameandika hivi: nimekuwa mtu wa kuhangaika na kuteseka pasipo na sababu ya msingi. Mapenzi nilionayo kwa mtoto wangu na uchungu na maumivu, Mungu pekee ndiyo anajua. Kuna muda najitoa, nafanya chochote kwa ajili ya mwanangu, na nilizaa kwa mapenzi na mapenzi ya Mungu. Naona ila nachofanyiwa kama sina haki. Kuna muda natamani kukumbatia mwanangu nishinde naye, lakini nashindwa, cause nisipohangaika mwanangu atakula nini? Nyumba nalipa nini? Leo napigwa kama mbwa kisa kumwangaikia mwanangu. Naumia sasa hivi, mtu ananitishia kuniua. Mungu. Umeona? Hii ni caption ambayo Amber Lulu ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa analalamika ama inaonekana amechoshwa kitu ambacho anafanyiwa, na amesema kwamba mpaka sasa hivi kama vile anatishiwa kuuawa. Kwa hiyo ameona ni bora kuandika kuliko mambo mengine yatokea afu mtu tuwe tunaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ameandika pia posti nyingine kupitia Insta story yake akaandika, mpaka naogopa kurudi nyumbani kwangu, mtoto wangu namuita hotel. Ukiangalia mwili wangu kama da. Afu pia ameposti ama ameshare video ambazo zinamuonyesha akiwa na majeraha. Inaonekana haya ni majeraha ambayo ndiye ameweza kuyapata baada ya kichapo ambacho amepewa. Sasa kwa haraka haraka hapo unaweza ukaelewa kitu ambacho Amber Lulu anakizungumzia ni kwamba Amber Lulu amekuwa ni mtu ambaye anapambana sana kwa ajili ya maisha yake na mtoto wake ambaye amebarikiwa kumpata. Lakini bila ama pasipo yeye kupambana, basi huyo mtoto pia hapati mahitaji ambayo anatakiwa kuyapata. Lakini pia hata maeneo ambayo yeye anaishi, Amber Lulu amesema kwamba umeona hata kodi atashindwa kulipa kama asipopambana yeye kama mzazi wa kike ama mama kwa mtoto wake. Inaonekana sasa hapa baba ni kama vile hana mchango kwa mwanae, kwa sababu angekuwa na mchango sidhani kama Amber Lulu angekuwa anahangaika kufanya haya yote. Na mahangaiko hayo sasa ndiyo yaliyomfanya aweze kupigwa, kwa sababu inawezekana labda huyo mwanaume ameweza kumkuta Amber Lulu kwenye sehemu ambazo yeye hakupendezwa, labda kumkuta mwanamke wake. Umeona, ndio kitu ambacho kimemfanya Amber Lulu aweze kupigwa. Na kupitia hii posti nadhani watu husika ambao wanatetea haki za wanawake pamoja na watoto watakuwa wameweza kuitazama, na sisi kama vyombo vya habari tumeweza kufikisha kwenye sehemu ama jamii ambayo pia inahitaji kujua hili swala ambalo linaendelea kwa Amber Lulu. Na by the way, sidhani kama kuna ulazima sana wa mwanaume kufanya kitendo kama hiki hapa kwa mwanamke ambaye umepata naye mtoto, lakini pia kama mwanamke wako unampenda, ilikuwa ni swala kukaa na kuelekezana tu. Sasa kwa Amber Lulu mpaka ameamua kulifikisha mtandaoni, na ukiangalia majeraha pia ni kama ni ya siku mbili tatu zilizopita, so inaonekana ni kitu ambacho kimemuumiza sana. Hebu dondosha pia comment yako hapo, unahisi Amber Lulu mwenyewe atakuwa ni mbishi, jeuri, ama atakuwa yupo na mwanaume ambaye sio sahihi, kwa sababu unaweza ukawa na mwanaume ambaye yeye hajali kabisa kuhusiana na afya yako. Huwezi kuambulia kichapo kama hiki hapa kwa mwanaume ambaye anakupenda kinoma noma. By the way, kutokana na caption pia ambayo Amber Lulu ameandika, unadhani yuko sahihi kuweza kuweka kwenye mitandao ya kijamii ama alitakiwa kunyooka moja kwa moja kwenye vyombo husika? Kwa sababu tunafahamu ni ana jina tayari, ni maarufu, kwa hiyo na kama taarifa zilitakiwa kufika mtandaoni zingeweza kufika. Hii sio tukio la kwanza kuweza kusikia wasanii tofauti tofauti wanapigwa ama wanapata vichapo kwenye mahusiano. Ilishawahi kumtokea pia Shilole ambaye pia alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram na watu wakaweza kufahamu kitu ambacho anapitia kupitia mahusiano yake. Na the same thing Amber Lulu, hii sio mara ya kwanza kuweza kushare video kama hii. Alishawahi kushare pia video akiwa ameweza kupigwa pia, na hii inaonyesha userious wa matukio haya kwa wanawake na watoto. So nadhani sehemu husika ama vyombo husika vitakuwa vimetazama swala hili na wataweza kulifanyia kazi. By the way, comment yako ni muhimu sana hapo chini. Unadhani haya mambo yanatakiwa kufika mtandaoni ama wamalize huko huko walipo?
Onyesha comment yako. Mimi naitwa Lil Sika, as I told you before, hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani, matukio ndo sehemu yake. Ungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, usahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification ama taarifa kila anapoachia video zetu kupitia ukurasa wetu huu wa YouTube, lakini pia Instagram ukitufollow Bongo Plus TV, personal tumia Lil Sika, ukinifollow pia utakomentisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time.